Nadhani ndio tumezindua leo, tumeanza kuifurahikia Alburhan Online TV. Kwa mkurugenzi wetu Sheikh Nasir ameanzisha kitu ambacho kitatufaa wana Mwanza, inaitwa Alburhan Online TV. Hii ni mali yetu na tumepewa peperushi hapa kwamba sasa hadhara zetu hazitapotea, zitarekodiwa, zitatunzwa. Hotuba za mashehe zetu hazitapotea. Jambo la muhimu tuwasaidie, tusitake bure, hata kama hiyo ada kidogo waweke. Na hii namuhusia Sheikh Nasir, yeye moyo wake ni moyo mpana hivi, anaweza kufanya jambo lolote kwa kujitoa, hata kama anaumia, lakini namuomba asifanye hivyo. Kwanza tuipokee ile Alburhan, tukishaipokea tutende haki. Mkikaa kwenye kikao cha maulidi, mnapanga na ratiba ya Alburhan, kwa maana nauli za wapiga picha, betri, bando, kwa sababu hii ni fursa adhimu. Kule Dar es Salaam wako wengi wale kina Sehemu Gwao, wako kina Babdeo. Mmeona matukio yote ya Dar es Salaam yako hai. Hapa tunazo online, tunazo nyingi. Mfano kuna Iqra ipo, lakini wakati mwingine kuna baadhi ya maulidi hawatokei. Sasa hii Alburhan tuiunge mkono, na kila maulidi ipange bajeti ya Alburhan, hata kama ni kiasi, kwa maana ya kutunza mambo yetu. Tunaenda kwenye huu ni mwezi wa Rajab, tuna qasas, kisa cha Isra wal Mi'raji, tutakwenda Shaabani, tutaingia Ramadhani, kuna darasa mbalimbali. Online hii itatusaidia. Na mimi nawaomba wasiishie tu kwenye online. Tunaweza, Sheikh Nasir ni mpiganaji, tunaweza kuwa na radio Alburhan Radio, tunaweza kuwa na TV. Tukijipanga vizuri, siku hizi mambo yamekuwa mepesi, sio mpaka uwe na minara kwenye TV. Unakwenda kwa Bakhresa kwenye Azam kingamuzi kile, kuna mambo yanafanyika, basi inawekwa pale na yenyewe inaonekana dunia nzima. Almuhimu tunakuwa na chombo na sisi watu wa tarika kinaweza kueleza mambo yetu. Kwa mimi nikupongeze mkurugenzi, na inshallah tunakuombea Mungu, Mungu aibariki hii Alburhan, Mungu aiendeleze, Mungu aisimamie, na wanatarika hichi ni chombo chenu, japokuwa itawahudumia Waislamu wote, haibagui, lakini nafasi ya kwanza kwa wanatarika. Mambo yetu haya, mashehe zetu, hotuba nzito nzito kama hizi zilizotoka hapa zinatakiwa kutunzwa. Kina Sheikh Ismail wapiga mada, kina Sheikh Abdul Warithi, haya tunzwe, haya zisipotee. Niliona niliguse na hilo katika maelezo yangu. Jingine, niendelee kuwaombeni wana Mwanza, na huo ndio ujumbe wangu, kuendelea kukithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna faida kubwa katika kumswalia Mtume. Iko hadithi ya Amr bin Rabia anasema, sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu lake, yakulu, akisema, man salla alayya salata salla alayhi almalaika, yeyote mwenye kumtakia rehma mara moja, basi malaika husimama na wao kumtakia rehma mtu yule. Kwa hapa ulipokuwa umekaa ukimswalia Bwana Mtume, furahi. Tena asema Mtume akasema, Falyuqallil min dhalika abdun waliyukathir. Bwana Mtume anasema, Amr bin Rabia anahadithia, alimsikia Mtume anasema, yeyote mwenye kumswalia Mtume mara moja, basi malaika huwa wanamtakia rehema mtu yule. Na Mtume akasema kwa hali hiyo basi yeyote atakayetaka anaweza kuzidisha.